Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Wamecheza kama wametoka msikitini. Yaani ile ndio timu ya Simba ninayojua mimi. Yaani hii ndio asili ya Simba. Wazee wetu walibadilisha Simba na Sunderland kuitwa Simba, walikuwa na maana. Yaani maana ndio imejionyesha leo. Yaani wale tuliocheza nao Wydad Casablanca ile ni timu namba 2 barani Afrika. Ni mwana fainali sawa wa klabu bingwa, ni mwana fainali wa African Football League. Si umeelewa eh? Si hatuchezaje na vitimu vidogo vidogo. Yaani uwezo unatakiwa uonyeshe na watu wakubwa kama hao. Ukiutaka ukubwa sasa, ule ndo ukubwa. Na siku zote ndio maana nawaambiaga Simba ishatengeneza standard. Kama bosi alivyozungumza, I'm going to brand Simba within 5 years in order to compete with other big five club in Africa.
Urudia kwa lugha ya Kiswahili ambayo hajakuelewa.
Yaani kwamba bosi alishasema naenda kuitengeneza Simba ndani ya miaka 5 ili iweze kushindana na vilabu vitano vikubwa barani Afrika. Leo sasa hivi Simba sasa hivi ukimletea National Simba astuki. Ukimletea Wydad Simba astuki. Mamelodi Experience yoyote atakayekuja mbele ya Simba lazima alale ajue kabisa kwamba anakuja kupambana na Simba.
Ticha, kipi kimebadilika kwa Simba? Ni wachezaji au ujio wa kocha mpya?
Wachezaji ni wale wale. Sawa, kikubwa hapa ni fiziki na mwalimu. Umeelewa eh? Sio ujio wa mwalimu mpya. Maana yake anataka unaweza kusema kwamba akija Maxime akishika Simba nao wachezaji wanaweza wakabadilika. Ubora wa mwalimu, na ubora wa mwalimu umeonekana baada ya kupata goli 2 kipindi cha pili. Umeona sababu alizofanya. Mwalimu ambaye hana professional kichwani, hana elimu, hawezi kufanya zile sababu pale.
Kuna wachezaji wapya leo umewaona, kina Osman Kazi, umeona kina Duchu, umemwona nani? Mwenda. Vipi, umeridhika na performance yako kwenye game ya leo?
Kwanza nikuulize wewe, wewe ulijua kwamba leo Duchu atacheza? Ulijua leo kwamba Mohamed Hamisi atacheza? Yaani ndio ujue ubora wa mwalimu aliyekuja. Mwalimu aliyekuja ni mwalimu namba 1 barani Afrika kwa sasa.
Ticha, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hasa mashabiki wa upande wa pili wanasema kwamba Wydad ambao mnacheza nao nyie ni Wydad ambayo imeshuka kiwango, Wydad ambayo si bora tena Afrika, inaweza kufungwa na timu yoyote ile.
Siku zote hawa huwa ndo maneno yao, hawana vya kuongea. Chochote kinachokutana na Simba wanakiita kibovu. National aliitwa unga. Unga si waliupewa, waliukoroga uji wakanya, si walivimbirwa na misuli yao. Si wangewafunga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Simba timu yoyote atakayocheza nayo wewe unaiona mbovu. Tumeenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Wakati Jwaneng Galaxy anaifunga Wydad nyumbani kwake, wakasema Jwaneng Galaxy sio mchezo, Simba ataenda kukiona cha moto kule. Simba ameenda kule na Benchika. Sisi tuna Benchika. Anaenda kule anapata sare ya bila bila. Umeelewa? Wakasema Jwaneng Galaxy mbovu. Sasa hivi Wydad umemwona alivyotufunga, wanadai Wydad ameshaamka. Leo kaamka kaja akachezea mbili hapa, utasikia leo kwenye mitandao. Na sio mashabiki wa Yanga tu, mpaka wachambuzi. Umeelewa? Leo walikuwa wanasema Simba leo anakufa hapa hapa Taifa. Mpaka wachambuzi wa mpira, wachambuzi wa mchongo. Umeelewa? Wale redio pendwa za Tanzania walisema leo Simba anakuja kufa. Matokeo yake Simba leo kashinda goli ngapi? 2-2. Sasa wasikilize kesho watazungumza nini?
Wale wachezaji ambao mlikuwa mkiwabeza siku kadhaa nyuma, baadhi ya mashabiki, mtu kama Onana, Ayub Lakred, wengine walisema sio kipa, ni pazia mule ndani. Leo hii ndio wanaonekana mashujaa wa Simba. Hii inawapa meseji gani nyinyi mashabiki wa Simba, nyinyi mashabiki wa soka la Tanzania?
Hakuna mshabiki wa Simba alombeza Ayubu wala alombeza Onana. Umeelewa eh? Hizi ni propaganda zimeandaliwa kuwatoa mchezoni wachezaji wa nini? Wa Simba. Yule ndo Onana, na klipu zangu zitafute. Nilishazungumza kwamba Onana ni mchezaji ambaye amekutana na mechi kubwa. Mechi ya kwanza African Football League ile. Mechi ina rais wa FIFA. Marais wote wako juu. Tension ya mechi ndio ilomtoa yule mtoto. Mtoto ni mdogo, miaka 23 24. Katoka timu ndogo Lions Sport, kaja kwenye timu kubwa Simba Sports Club. Anacheza mechi kubwa na National Al Ahly. Wewe unavyofikiria pale si lazima tension itakuwa juu. Mtoto ametulia sasa hivi, umeona leo katupa goli hizo na bado. Yaani nina uhakika Pacome sana goli 2. Wakawa wanatamba kwamba bwana Pacome ana goli ngapi? 2. Leo mwamba mechi katia goli 2.
Unaiona Simba ikienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Ndio lengo letu. Kwa nini Simba isiende sasa? Simba finali yetu ilikuwa hii, biashara hapa imekwisha. Hapa biashara imefanya nini? Imekwisha. Simba robo finali hatujawahi kufeli misimu 5. Kila tukiingia makundi si tayari robo, si tushaongoza kundi, tuko na National Al Ahly. Sasa kipindi kile alikuwa unga, wewe unazungumza leo Wydad, Wydad nani?
Kabla mchezo huu walisema kwamba wakiwa wapinzani wanasajili, nyinyi mnasajili wakina Misso Misondo. Hii ndio Simba Misso Misondo tunaiona.
Wewe bwana, mchezaji anasajiliwa Zanzibar. Zanzibar kuna mchezaji. So amemtoa Zanzibar ndo amemtambulisha mechi na Mtibwa pale. Hivi yule ni mchezaji wa kumtambulisha kwenye mechi yule? Yule ni mchezaji unamtia tu kwenye mtandao watu wamuone. Mchezaji ambaye anakuja hawezi akakupa kitu chochote. Aone atakunambia yule anaweza akaziba pengo.
Khalid Aucho.
Ticha wanasema mlikuwa na nyie mnamtaka lakini wakawahi na kindege.
Siku zote ndo alivyo. Ukimzungumzia Pacome atakwambia Simba alikuwa anamtaka. Hamna mchezaji wote walomsajili waliosema ambao Simba hawajafanya nini? Hawajamtaka. Sisi ukiona tunamfuata mchezaji, sisi tumeingia pale ASEC. Mchezaji tulomuona ni huyu. Ni Kramo Haubin.
Mbona bado hayupo benchi mpaka sasa hivi?
Umeelewa? Kama alikuwa majeruhi, kwa majeruhi mchezaji ni kitu cha kawaida, tayari ameshaanza mazoezi sasa hivi.
Ticha, kesho kuna mchezo hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga na Medeama, vipi? Unaona wakitoboa kwenda robo finali?
Yaani kwanza moja, kesho wana Simba, kesho watatuua. Si wamesema kesho hatuingii pale bila jezi, jezi hatuvai na uwanjani tunakuja. Mbona wao leo wamekuja? Si tumewavua jezi. Umeelewa? Kwanza kavu wa sheria hiyo wamefuta, hakuna sheria hiyo.
Wanasema
Kesho sisi tunakuja, kesho mimi saa 12 tuko pale, si ndio wa kwanza kuingia.
Ticha, wanasema ukitaka kuja kwenye shughuli yao tiketi za bure uvae jezi, lakini kama una hela ndo utaingia na jezi yako.
Hakuna kitu kama hicho. Kesho tunakuja na tunavaa jezi zetu za Simba. Tunakuja kuwazomea kesho na tuwaombee dua nzuri. Yaani waone kabisa na wajue. Yaani kesho sawa tunawaombea dua baya wapoteze. Hatuna uzalendo juu ya hilo. Wao wawaambie Singida, wawaambie Azam, walikuwa watu watatu wametengeneza kundi lao kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi hatumo, sisi hatuko nao. Sisi tunaenda kivyetu vyetu.
Nyie hamtaki kuungana, hamna mambo.
Barani Afrika linashika nafasi ya pili kwa ubora na kwa gharama kubwa Afrika.
Kwa stahili hii unadhani kwamba pengine kombe la ligi litabaki Tanzania, lakini hatua uwezekano wa kufika hatua ya nusu finali ni uhakika kweli?
Nusu finali lazima tufike.
Kwamba robo mwahesabika.
Yaani robo hatuna mpango nayo. Yaani Simba miaka yote tukiingia sisi makundi, kwanza hatujawahi kufeli kuingia robo finali. Misimu mitano yote wewe shahidi. Sisi tushakaa kundi moja na National Al Ahly. Tukaongoza kundi 21 22. Kipindi cha kina Miquissone kile. Tumeongoza kundi mbele ya National Al Ahly. Sasa itakuwa huyu wa idadi. Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi ni timu bora kwa sababu tushaweka standard ya kushindana na timu yoyote barani Afrika. Na hii ni kauli ya boss. Boss alishazungumza kwamba I'm going to brand Simba Sports Club. Sawa, to be competed with what? With 5 big club in Africa.
Huyo bosi wanasema ni bahili.
We bosi bali angeleta benchi alilipe milioni 240.
Wenzenu upande wa pili wanasema huko bwana.
Wao wanasema sasa wewe bosi wao sasa hivi hapa ukigugu hapo. Tajiri namba 1 barani East Africa hii ni Mo, Tanzania ni Mo, barani Afrika kwa matajiri vijana ni Mo ndo namba 1. Ukichukua Afrika nzima Mo sasa hivi anashika nafasi ya 8, anamiliki trilioni 9.
Bwana
Umeelewa? Umeelewa? Sasa ukienda kumwangalia huyu GSM kwenye nafasi ya 12, sawa, Tanzania nafasi ya 12, barani Afrika utamtafuta utamwona wapi?
kesho uwanja utajaa hapa kijani wanasema.
Umemwona Chama yule? Ndio maana tukamwambia Chama huwezi kumfananisha na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni kijipu uchungu. Chama ni jipu la tambazi. Umeona shughuli aliyoifanya. Kamaliza shughuli yake. Dakika 60 kamaliza shughuli yake, anaambiwa toka mwamba nenda kapumzike, shughuli hapa imeisha. Hapa no goal. Hii clean sheet ya ngapi? Clean sheet ya pili. Alafu sio clean sheet unacheza labda na vitimu vidogo vidogo hivi. Tumecheza na nyati, miamba mikubwa.
GB 64 wanasema kwamba kombe la klabu bingwa barani Afrika tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Vipi mtani kesho mnamwombea heri?
Tumwombe heri. Yaani mimi sasa hivi nina siku ya 6 leo nafunga. Yaani kesho natimiza siku ya 7. Saa 8 usiku leo kina gym. Mimi natimiza siku ya 7 kufungwa, Yanga afungwe. Umeelewa? Sio tumuombe njaa, sio njaa tu. Yaani huyo hata agongwe na gari. Sisi hatuwaombei, yaani wajua kabisa hatuwaombei. Na kesho saa 12 sisi tuko mlangoni, sisi ndio wa kwanza kuingia.
Wanasema GSM Day. Bure utaingia kesho.
Eh? Bule tunaingia, sio wameweka wenyewe bule.
Wewe pia utakuwa
Ila mmeambiwa wenyewe.
Ngoja, timu lao ni la bule.
Wamesema wana
Huwezi kuja kumwangalia Fabrice Luamba Ngoma. Sawa? Onana somba somba uje kumwangalia bule. Hicho kitu hakipo.
kiingilio jezi.
Umeelewa? Kiingilio jezi. Alafu jezi zenyewe kwanza sheria ya kafu hairuhusu. Yaani huwezi ukampangia mtu masharti kwenye mpira. Yaani kesho tunakuja na jezi zetu na tutaingia.
Kesho ukija uwanjani njoo na jezi ya Yanga bwana.
Hakuna wewe tuvaa jezi ya mimi nikivaa jezi ya Yanga hapo hapo naanguka na kufa.
Bure. Bwana we.
Umeelewa? Na nilishawaahidi kama nyie mtaenda robo finali, mimi ninahamia Yanga.
Vipi ukizuiliwa mlangoni kwa sababu una jezi ya Yanga?
Sheria kafu hairuhusu, wataniua mlangoni pale. Si nilienda juzi, nilienda Chamazi mechi na Mtibwa. Wamenifanyia sana fujo. Mimi nimeingia na jezi yangu pale na nilikuwa nashangilia Mtibwa.
Na kesho hivyo unatinga tena.
Na kesho natinga tena kama kawaida.
Lakini wenyewe unatazama vipi kwenye michuano hii, watafuzu?
Wafuzu waende wapi? Wakifuzu mimi nabadilika na kuwa Yanga. Yaani wewe National jana, umeona jana?
vipi GB?
Jana National ameshatolewa tayari. Umeelewa eh? Anarudi sasa hasira zake zote anakuja kuzimalizia kwa nini kwenye klabu bingwa ya champion.
Umeelewa? Ili Yanga aende anatakiwa akamfunge National Alliance. Kwani yeye Simba, wewe una Chama, wewe una Baleke, wewe una Kanuti mpaka uende ukapate sare Cairo.
Kwamba wao unaona hawana uwezo kabisa wa kufuzu.
Hawana uwezo. Angalia magoli yenyewe ile. Ni mchezaji mmoja tu ndo anacheza. Angalia goli la juzi walomfunga Mediam. Ni goli la furuku furuku tu. Umeona magoli leo? Watu wanajipanga magoli ya kiufundi, watu wanacheza. Onana anaangalia engo kule. Tayari walikuwa wanatamba, oh Onana na nani? Pacome Zouzoua na goli mbili. Onana mechi moja kati ya mbili.
Wewe.
Eh?
Na bado kuna mechi nyingine mbili, kwa kuna uwezekano wa kutia zaidi.
Nakwambiaje, Onana anawezekana ndo akawa mfungaji bora. Tayari ana mbili, mechi ijayo mbili na mechi inayokuja mbili, anamaliza na goli 6. Umemfunga nani? Sisi tumemfunga Wydad, timu namba 2 barani Afrika, bingwa mtetezi, mwana fainali wa African Football League, mwana fainali wa klabu bingwa.
Hapo sasa.
Umeelewa? Yaani ukifunga goli moja na Wydad Casablanca ni sawa sawa na goli 10 unawafunga Medeama.
Mbona unawadharau hivyo wapinzani sasa?
Sio kama na wapinzani, ni mdharau nani? Wydad mimi ni mdharau?
Namdharau Yanga wapinzani.
Yanga.
Yanga ninamdharau kwa sababu yeye huyu si mtu wa ndani ndani hapa. Yeye asubirie tu mechi za Yanga kushinda. Yaani klabu bingwa umeiona hii. Yanga apate hata pointi 3 hata mechi hiyo.
Moja.
Kesho yenyewe nakwambia sare.
Vipi leo man of the match, watu wanaongelea performance ya Ayubu, bado kuna Onana, wewe unaenda na nani?
Katika hawa wawili hawa wote hawa mimi ninawaita siwaiti man of the match, hawa naita man of the match.
Umetisha sana.
Wote wawili, Onana ni man of the match na Ayubu Lakred ni man of the match. Especially wachezaji wa Simba wote ni man of the matches.
Inonga. Kuna picha fulani zilipigwa jana za Inonga mazoezini na leo kafanya kapiga tikita kama mbili hivi za kuokoa hatari.
Kabisa kabisa. Yaani pale ndo unapata uasilia kwa nini Berkane wanamtaka nani? Wanamtaka Inonga. Kwa nini Wydad wenyewe wanamtaka Inonga? Kwa nini National Al Ahly wanamtaka Inonga? Inonga sio mchezaji wa kawaida. Simba yani pale unapoona pale ile safu ya nyuma ile, wale ndo mabeki. Mimi siku zote nawaambiaga Yanga, wewe unaposema una beki bora umepambana na nani? Yaani beki yako imekutana na forward gani? Umeelewa? Yaani beki bora ndo ile imekutana na forward, umekutana na Sambu. Sambu unamjua wewe?
Jonathan Sowah bwana walikutana nao.
Jonathan Sowah? Sasa Soa yule mchezaji yule. Yaani yule Soa na Kibu Denis ni bora Kibu Denis.
Kuna tetesi inasema kwamba Simba wanamtaka.
Nani?
Tetesi.
Si tunaweza tukamtaka Soa afu Baleke anacheza namba gani? Si hatusajili ovyo, ndio maana ukaambiwa tetesi. Yaani mchezaji umuone mechi moja tu dakika 5, kipi kikubwa alichokifanya ile penalti?
Wenzako wanafunga safari marais.
Nani?
Fuata wachezaji.
Wapi? Wao wanafunga safari si wanaongopeana tu, tumeenda Brazil, sijui engineer yuko si Argentina, sijui anaenda kutalii tu ule. Awapige wao wachezaji wao ndio wakina Skudu waje kwenye ligi wacheze ligi. Lakini sio klabu bingwa, hii inaitwa klabu bingwa.
Afrika. Shukrani sana.
Thanks a lot.
Asante sana.